Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, ni Ijumaa hii hapa nzuri kabisa ya tarehe 9 mwezi wa pili mwaka 2018. Mpenzi mtazamaji, tunakutana tena katika nafasi yetu hii hapa nzuri kabisa ya Damka na Magazeti, na bila kupoteza wakati nianze kukuletea vichwa vya habari vya magazeti ambayo nimekuandalia siku nzuri kabisa hii hapa. Nianze na gazeti hili hapa la Nipashe. Nipashe wanakuambia Majaliwa ataka neki isikubali bao la mkononi. Pia anakuambia mke wa Tambwe Hiza aeleza dakika za mwisho. Pia anakuambia Niyonzima kwenda India kupasuliwa. Afu anakuambia yaliyomo ndani, vyeti vya kuzaliwa sasa ni papo kwa papo, ugonjwa wa Aveva apigwa kesi kalenda. Pia anakuambia DPP kuamua wapi kesi ya Malinzi. Afu pia anakuambia bunduki mauaji bilionea ya jeshi. Hizi habari unaweza kuzipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili hapa la Nipashe. Mpenzi mtazamaji, tukiligeuza katika upande wa nyuma wanakuambia Kamusoko ajibu waamsha mzuka Yanga. Pia anakuambia Niyonzima kupasuliwa India, lengo apone haraka na kuja kuisaidia timu kwenye mbio za kusaka ubingwa wa bara. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Nipashe. Moja kwa moja nikamate gazeti jingine hili hapa ni la Mwananchi. Mwananchi mwenyewe anakuambia Tambwe wa Chadema alivyokufa ghafla. Alijaribu kuokoa maisha yake kwa kuendesha gari kuwahi hospitali lakini hakufika. Wanakuambia kilo 1365 za unga zakamatwa ndani ya miezi miwili nchini. Alafu anakuambia ukurasa wa 8, bunduki iliyomuua bilionea Msuya yaibua kilio kortini. Alafu anakuambia kampeni za Kinondoni Siha vuta ni kuvute. Pia anakuambia Rita ruksa kutumia kitambulisho cha taifa kupata cheti cha kuzaliwa. Alafu anakuambia katika upande wa nyuma ukiligeuza ili hapa gazeti la Mwananchi mpenzi mtazamaji wanakuambia kumbe hii ndiyo jeuri ya Simba. Alafu anakuambia Yanga yapiga hesabu kali ligi ya mabingwa. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Mwananchi. Moja kwa moja nikamate gazeti jingine la Tanzania Daima wanakuambia mabilioni mradi nyumba za JPM yapigwa ni mradi ni za mradi wa Magomeni. Alafu anakuambia Magomeni Kota, serikali yaunda kamati kuchunguza TBA wafafanua. Pia anakuambia mzozo matibabu ya Lissu watibua bunge. Pia anakuambia mbunge aichongea neki kwa Majaliwa. Alafu anakuambia SMZ yafanya usajili wa diaspora. Pia anakuambia Simba Sport Club kumpoza mzee Ruksa Jumapili. Alafu anakuambia inauma sana Tambwe Hiza afariki ghafla akiendesha gari. Mpenzi mtazamaji, hilo ni gazeti la Tanzania Daima. Katika upande wa nyuma nakwambia ni Yanga pamoja na Majimaji FA Diamond ashukuru mwenendo wa kesi yake na Mobeto. Pia nakwambia Simba kumpoza mzee Ruksa Jumapili, Kilimathon kuwadhamini wa Tanzania. Hiyo habari unaweza kuipata katika ukurasa wa 31 wa gazeti hili hapa la Tanzania Daima. Mpenzi mtazamaji, nikamate gazeti jingine Tanzania, gazeti hili hapa ni la Zanzibar. Zanzibar nakwambia Balozi Seif wananchi washirikishwe miradi ya uwekezaji. Pia nakwambia jaji mkuu awaonya mawakili wavivu. Habari hiyo unaweza kuipata katika ukurasa wa pili. Pia nakwambia ZSSF yapeleka milioni 10 skuli ya Kiwani. Pia nakwambia mrithi wa Waride aahidi ushindi. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Zanzibar. Alafu kwa chini hapo nakwambia atakayemuingilia mgonjwa wa akili kukiona, wapinga maambukizi waandaliwa adhabu ya saizi yao. Habari pia unaweza kuipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili hapo la Zanzibar. Katika upande wake wa nyuma tukigeuza gazeti hili hapo wanakuambia chipukizi yaizamisha Wawi Star. Pia nakwambia RC ataka vibali vya ngoma vifuate sheria. Hilo ni gazeti la Zanzibar mpenzi mtazamaji. Nikamate gazeti la Uhuru moja kwa moja hapa hapo anakuambia kilo 1365 za dawa za kulevya za naswa, kilo 650 zilikuwa ziingizwe nchini. Habari hiyo hapo inapatikana katika ukurasa wa 6. Pia nakwambia wafuja mali za ushirika kiama chaja.
Pia nakwambia waziri mkuu atoa maagizo mazito maliasili. Habari hiyo unaweza kuipata katika ukurasa wa 5 katika gazeti hili hapa la Uhuru. Afu kwa juu hapa nakwambia Mtulia nitawasaidia bodaboda wasisumbuliwe. Alafu nakwambia pia Diamond Mobeto wakubaliana, Chirwa Boko wampoteza Ajibu. Alafu pia nakwambia mazungumzo na Zuma yamefikia patamu. Hilo ni gazeti la Uhuru mpenzi mtazamaji, na tukiligeuza katika kurasa yake ya nyuma kabisa hapo nakwambia Nicki Minaj atafutwa na mashabiki, Yanga yapewa majimaji, Azam yakabidhiwa KMC, pia Mwinyi kuiongezea nguvu Simba Jumapili. Mpenzi mtazamaji, hilo ni gazeti la Uhuru. Na moja kwa moja sasa nikamate gazeti jingine mpenzi mtazamaji, ili hapa la Mtanzania. Moja kwa moja nikamate gazeti la Mtanzania ili hapa nakwambia mawaziri 6 wabanwa. Pichani hawa kama unavyoona mpenzi mtazamaji, huyu ni Professor Joyce Ndalichako, Mwigulu Nchemba, Dr. Philip Mpango, Hamisi Kigwangalla, pia ni Luhaga Mpina pamoja na Isaac Kamwele. Mpenzi mtazamaji, habari yao hapo unaweza kuipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili hapa la Tanzania, la Mtanzania. Pia nakwambia kwa heri hizi za Tambwe, alafu nakwambia watumiaji dawa za kulevya wageukia ugoro. Habari hiyo unaweza kuipata katika ukurasa wa 2. Alafu kwa juu hapa nakwambia mvutano mkali ushahidi wa kesi ya mbunge Sugu. Habari hapo katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili hapo la Mtanzania mpenzi mtazamaji. Na moja kwa moja nikamate gazeti jingine sasa, ni gazeti hili hapa la Habari Leo. Habari Leo wenyewe wanakuambia wafanyabiashara wa Tanzanite wabuni mbinu kukwepa kodi. Habari hapo unaipata katika ukurasa wa 8. Wanakuambia wauza dawa za kulevya waanza kukimbia nchi. Habari kamili inapatikana katika ukurasa wa 8 mpenzi mtazamaji. Pia wanakuambia waziri mkuu awapa somo Chadema. Atakwambia tatizo la maji la washa moto bungeni. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili hapa la Habari Leo. Tukiligeuza katika kurasa yake ya nyuma wanakuambia kocha Simba awaka. Pia nakwambia washelisheli waanza kuihofia Yanga. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Habari Leo. Moja kwa moja nikamate gazeti jingine mpenzi mtazamaji la michezo na kukutana na gazeti hili hapa la Bingwa. Gazeti la Bingwa wenyewe wanakuambia Simba yatenga dakika 630 za ubingwa, Pierre awashika pabaya Wadidibot. Pia nakwambia Boko Okwi ni zaidi ya darasa kwangu. Pia nakwambia ngoma Yanga yametimia. Habari hapa ipo katika ukurasa wa 2. Nakwambia ukwepaji kodi wampeleka jela Sanchez. Pia hapa nakwambia Chirwa hakuna kitu anatafuta, ambeba dogo watemeke na kujichimbia naye. Jim Khan wapita njia wa dua. Wapita njia wa dua. Mpenzi mtazamaji, hilo ni gazeti la Bingwa. Moja kwa moja nikamate gazeti jingine la michezo ili hapa mpenzi mtazamaji, ni gazeti la Mwana Sport. Wanakuambia Chirwa ajibu wapewa kazi ya bilioni 2. Pia nakwambia Simba kama hii haijawahi kutokea. Mfaransa ataja mechi 7 za ubingwa wa Simba. Pia nakwambia Man United chini ya ulinzi mkali. Habari hiyo ipo katika ukurasa wa pili wa 22. Pia nakwambia unajua kilichomkuta Chibu mahakamani. Pia nakwambia Wenger amchimba mkwara. Mpenzi mtazamaji, hilo ni gazeti la Mwana Spoti. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja nikamate gazeti jingine ili hapa la Udaku, ni gazeti la Q. Gazeti la Q mpenzi mtazamaji, wana habari moto moto kabisa hii hapa ya mwigizaji huyu hapa Joti, wanakuambia utajiri wa Joti, Diamond Masanja tupa kule. Kama unavyomuona hapo Joti wameonyesha jumba kubwa, wameonyesha magari pale, wanakuambia utajiri wake ni wa hatari. Pia tukigeuza katika upande wake wa nyuma nakwambia kesho tabasamu la Wenger kwenye mifuko ya Pochettino. Dr. Ali Mpemba. Mpenzi mtazamaji, hiyo habari unaweza kuzikuta katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili hapo la Q. Tukikamata gazeti jingine hili hapa la Udaku, mpenzi mtazamaji, ni gazeti la Ijumaa. Gazeti la Ijumaa wenyewe anakuambia mtoto alia Diamond amenitelekeza. Pia anakuambia aeleza maisha magumu anayoishi na bibi yake, uongozi wa Diamond wamtolea tamko zito. Alafu nakwambia Wema apigwa mamilioni TCRA wawarushia mpira polisi. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa 5. Pia nakwambia da utajiri wa mwanachama wa Freemason. Hilo ni gazeti la Ijumaa mpenzi mtazamaji, ambalo linakamilisha magazeti ambayo nilikuwa nimekuandalia siku hii hapa ya Ijumaa tarehe 9 mwezi wa pili mwaka 2018. Mpenzi mtazamaji, tunapatikana katika ukurasa wa Facebook, unaweza ukaingia mule ukatufuatilia vizuri, pia katika ukurasa wa Instagram tunapatikana kama Mkatavi wa Katavi. Pia usiache kusubscribe, neno zuri kabisa hapo limeandikwa subscribe, au kama limeandikwa Kiswahili basi tuna limeandikwa fuatilia. Cha kufanya ni kulibonyeza hapo neno na utakuwa tayari umeshajiunga na channel yako hii hapa ya Mkatavi TV. Nikutakie Ijumaa njema na asubuhi njema pia.
Damka na magazeti na Mkatavi TV.